Habari mpenzi mtazamaji wa Africa News Digital, jina langu naitwa Ahmed Kombo. Leo hii katika maonyesho haya ya elimu tumeweza kupata bahati ya kuweza kukutana na makamu mkuu wa chuo cha Zanzibar ama chuo kikuu cha taifa Zanzibar SUZA. Tutaweza kumsikiliza wao kama wao kuelekea mwaka huu wa masomo unaotaka kuanza hivi kesho kutwa, wana lipi la kutuambia juu ya chuo chao na wana fursa zipi mpya? Tutafahamu chuo hiki ni chuo maarufu sana katika nyanja hii ya Afrika Mashariki na duniani kiujumla, kwa sababu unapozungumzia Tanzania, nchi za nje ni sehemu kuu mbili tu, unazungumzia Zanzibar pamoja sehemu nyingine inafahamika kama vile Arusha. Hapa sasa tutaweza kumsikiliza yapi matamu alionayo kutoka chuo kikuu cha Zanzibar.
Naitwa Profesa Mohamed Makame Haji, ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar. Tupo hapa katika maonesho haya ya 17 ya elimu ya juu na sayansi na teknolojia Tanzania ambayo yameratibiwa na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania. Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA ni sehemu ya jumuiya kubwa hii ya vyuo vikuu vya Tanzania. Chuo chetu kinapatikana Zanzibar na kipo kwa kila Mtanzania na kila ambaye sio Mtanzania mwenye mahitaji ya taaluma, ya tafiti pamoja na ushauri elekezi. Tunatoa fani mbalimbali ambazo zinaendana sawia na mabadiliko na maendeleo ya kiuchumi tulionayo hivi sasa, na fani zetu zinaangalia zaidi katika maeneo mbalimbali ikiwemo kilimo, afya, uchumi, biashara, elimu, utalii pamoja na fani nyingine za bahari na mambo mengine ya sayansi asili pamoja na sayansi jamii. Ni chuo ambacho kimekuwa Zanzibar na kinatoa huduma yake Zanzibar kwa miaka mingi hivi sasa, na kinapokea wanafunzi na wataalamu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa mwaka huu wa masomo ambao tunakwenda kuanza karibuni, mwaka wa masomo 2022-2023, tuna program kadhaa ambazo tunatoa pale, zikiwemo fani za cheti, diploma, shahada ya kwanza, uzamili pamoja na uzamivu. Fani zote hizi zinatolewa katika kampasi zetu mbalimbali zikiwemo zile ambazo zinapatikana ndani ya Unguja pamoja na zile za Pemba. Lakini pia tunafanya kazi pamoja kabisa na Wizara ya Elimu katika kuratibu mambo mbalimbali, ile Wizara ya Elimu ya Zanzibar pamoja na Wizara ya Elimu ya Tanzania chini ya mwamvuli huu tulionao wa TCU, kwa sababu chuo chetu nacho vile vile kimepata accreditation chini ya TCU. Zanzibar State University of Zanzibar iko Zanzibar katika mazingira mazuri ya kutembea pamoja na ya kujifunzia. Inafahamika kwamba Zanzibar ni sehemu ambayo inatoa mazingira mazuri kabisa ya yeyote yule ambaye anatembelea, na kwa sababu hiyo basi Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA kimejiwekeza katika kuweka mazingira mazuri kwa wote ambao wataweza kujiunga kuchukua fani mbalimbali chuoni hapa, pamoja na wale ambao watafika katika shughuli za kitafiti na ushauri elekezi. Tumejikita zaidi katika maeneo makubwa ya utalii, ya lugha ikiwemo Kiswahili, ya sayansi, ya kilimo kama ambavyo tumezungumza hapo awali, lakini pia tunaangalia ustaarabu mzuri unaopatikana Zanzibar kwenye mazingira ya utulivu. Chuo chetu ni chuo kinachomilikiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo inaongozwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye ndiye pia mkuu wa Chuo cha Taifa cha Zanzibar. Tuko naye sambamba katika kuendeleza sekta hii ya elimu na pia katika kupeleka mbele gurudumu la maendeleo ya Zanzibar. Katika sekta ya uchumi wa buluu, Chuo Kikuu cha Zanzibar kimejikita pia kwenye kuwekeza fani mbalimbali ambazo zinakwenda kufanya kazi sambamba na uwekezaji wa uchumi wa buluu, hususan katika fani za bahari, sayansi bahari, utalii, fani mbalimbali za sayansi na teknolojia. Na mote humu tunafanya kazi tukiwa na lengo moja tu la kuleta mabadiliko ya kijamii, kama moto wetu unavyosema, Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, kichocheo cha mabadiliko ya jamii. Tunawakaribisha wote kujiunga katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar ambacho kipo tayari kuwahudumia. Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA ni chuo ambacho kinaangalia zaidi sio tu taaluma ya wanafunzi wake, Lakini pia kuijengea misingi ya kimaadili, kwa sababu mwanataaluma ambaye hana maadili, bila shaka hata wakati ambapo anakwenda kufanya kazi, kazi zake vile vile zinakuwa zinakosa maadili. Sasa katika kuliangalia hili kwa umakini sana, tunajitahidi kwa kiasi kikubwa kuona kwamba maadili ya kila anayejiunga na Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar yanatengenezwa katika misingi iliyo imara. Tunaanza kwanza na wafanyakazi wenyewe, wakiwemo watendaji wakuu, walimu na wafanyakazi wote, kutengeneza maadili yaliyo bora. Na kwa sababu pia inafahamika kwa upande wa Zanzibar, maadili Zanzibar imekuwa ni sehemu ambayo ni kielelezo cha utamaduni wa Mzanzibari. Na hiki ndicho ambacho pia tunakitumia katika kuwafanya wanafunzi wetu na wote wanaopata huduma zinazotolewa na Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar kutumia maadili yale ambayo nayo yanakwenda kutumika kule wanakoenda mbele kwa ajili ya kuwatengenezea ustawi mzuri wa utekelezaji wa majukumu yao. Tupo kuhakikisha kwamba kila mmoja anaandaliwa kitaaluma, lakini pia kimaadili, kuhakikisha kwamba Tanzania yote inakwenda katika
Kama tulivyoweza kumsikiliza profesa kile ambacho alichoweza kukizungumza, kikubwa ambacho kinazingatiwa katika chuo hiki ni maadili. Tumekuwa mashahidi baadhi ya vyuo vingi vimekuwa vimekosa kidogo maadili, unakuta wanafunzi wanatoka pale kidogo maadili hakuna. Lakini chuo hiki ni chuo ambacho kinachofundisha mpaka maadili kabisa ya mwanafunzi kuweza kuperform baada ya kumaliza kusoma. Jina langu naitwa Ahmed Kombo, usisahau kusubscribe, kulike na